Watu ni wengi kweli kweli wameweza kujitokeza hapa na watu wako makini kweli kweli kusikiliza kile ambacho alichokuja nacho afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, na kuja kuzungumza na mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla. Lengo ni kuelekea siku ya kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Watu ni wengi kweli kweli wameweza kujitokeza hapa, na kama unavyotazama watu wakiwa wako makini na kusubiri kile ambacho alichokuja nacho afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Simba, na kama unavyofahamu siku mbili hizi tatu kumekuwa na mwendelezo wa matokeo mabovu ya klabu hiyo ya Simba kufungwa mchezo wa watani dhidi ya Dar es Salaam Young African, lakini pia kutoa sare mchezo wa Namungo Southern Killer. Kwa hiyo kwa matokeo hayo ni kama vile hali imekuwa sintofahamu kuonekana kwa kusuasua kwa matokeo ya siku mbili hizi na kuelekea hivyo. Kwa hiyo lakini kikubwa zaidi mashabiki wameweza kujitokeza na wako hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Ahmed Ally alichokuja nacho kuambia mashabiki na kuambia wadau wa soka nchini hii, hususan mashabiki wa Simba, yapi ambayo aliyokuja nayo na nini ambacho anachokisema kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli mazingira yako rafiki kweli kweli, na watu wakiwa wametulia na watu wakisikiliza kile ambacho alichokuja nacho, lakini pia ni kuondoe wasiwasi kwa wewe ambaye ni shabiki wa Simba na mdau wa soka nchini Tanzania, watu wakiwa wanafurahi na baadhi ya wadau wengine wakishaanza kununua tiketi kuelekea katika huo mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na watu wako makini kununua tiketi, lakini kubwa kuliko ni kwa sababu ya kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tusubiri na tungoje kuona Wekundu wa Msimbazi wataingia dimbani kucheza na ASEC Mimosas. Lakini surprise ambayo iliyokuwa hii leo katika hamasa hii maeneo ya Mwananyamala visiwani ni aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, naye pia akiwasilishwa akiwepo hapa na lengo na yeye kutoa hamasa. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Barbara Gonzalez naye kuwepo katika mazingira haya, kwa sababu yeye alishaondokana katika uongozi wa klabu ya Simba na kwenda katika majukumu mengine ya kuwa kiongozi katika shirikisho la mpira barani Afrika, kuwa kama mjumbe. Lakini hii leo tunamuona katika maeneo haya. Ni sababu zipi zilizopelekea kuwepo katika maeneo haya? Tutakuja kumsikiliza naye pale baadaye atakuja kukisema nini na atakuja kuongea nini mbele ya waandishi wa habari. Yuko Barbara Gonzalez anazungumza mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla, lengo kile ambacho walichokuja nacho siku hii ya leo kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya Novemba 25 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tusubiri na tungoje kuona kile ambacho alichokuja nacho Barbara Gonzalez pamoja na afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Wana Lunyasi Simba Sports Club na baadhi ya viongozi wengine. Lengo ni kufungua na kufanya hamasa katika maeneo haya. Ink Media tumekuja mpaka maeneo haya kuja kukusogezea habari zote zinazotokea maeneo haya, na watu wakiwa wamekaa kwa kutulia na watu wakiwa wanasubiri kile ambacho alichokuja nacho afisa habari pamoja na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba katika maeneo haya. Jiografia ya maeneo sio mazuri sana, sio rafiki, kwa sababu ni maeneo ambayo yaliyoweza kujibana bana, na lakini ndio hivyo, kwa sababu tupo kwa ajili ya kufanya kazi na watu wakiwa mashabiki wa Simba wameweza kujitokeza, ukiachana na matokeo ambayo waliweza kuyapata siku za hivi karibuni. Wako makini na kusubiri kile ambacho alichokuja nacho afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wa Simba, na kama unavyofahamu siku mbili hizi tatu kumekuwa na mwendelezo wa matokeo mabovu ya klabu hiyo ya Simba kufungwa mchezo wa watani dhidi ya Dar es Salaam Young African, lakini pia kutoa sare mchezo wa Namungo Southern Killer. Kwa hiyo kwa matokeo hayo ni kama vile hali imekuwa sintofahamu kuonekana kwa kusuasua kwa matokeo ya siku mbili hizi na kuelekea hivyo. Kwa hiyo lakini Kikubwa zaidi, mashabiki wameweza kujitokeza na wako hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Ahmed Ally alichokuja nacho kuwaambia mashabiki na kuambia wadau wa soka nchini hii, hususan mashabiki wa Simba, yapi ambayo aliyokuja nayo na nini ambacho anachokisema kwa mna moja ama nyingine. Kiukweli mazingira yako rafiki kweli kweli, na watu wakiwa wametulia na watu wakisikiliza kile ambacho alichokuja nacho, lakini pia ni kuondoe wasiwasi kwa wewe ambaye ni shabiki wa Simba na mdau wa soka nchini Tanzania, watu wakiwa wanafurahi na baadhi ya wadau wengine wakishaanza kununua tiketi kuelekea katika huo mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na watu wako makini kununua tiketi, lakini kubwa kuliko ni kwa sababu ya kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tusubiri na tungoje kuona wekundu wa Msimbazi wataingia dimbani kucheza na ASEC Mimosas. Lakini surprise ambayo iliyokuwa hii leo katika hamasa hii maeneo ya Mwananyamala Visiwani ni aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, naye pia akiwasilishwa akiwepo hapa na lengo na yeye kutoa hamasa. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini Barbara Gonzalez naye kuwepo katika mazingira haya, kwa sababu yeye alishaondokana katika uongozi wa klabu ya Simba na kwenda katika majukumu mengine ya kuwa kiongozi katika shirikisho la mpira barani Afrika, kuwa kama mjumbe. Lakini hii leo tunamuona katika maeneo haya. Ni sababu zipi zilizopelekea kuwepo katika maeneo haya? Tutakuja kumsikiliza naye pale baadaye atakuja kukisema nini na atakuja kuongea nini mbele ya waandishi wa habari. Yuko Barbara Gonzalez anazungumza mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla, lengo kile ambacho walichokuja nacho siku hii ya leo kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya Novemba 25 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tusubiri na tungoje kuona kile ambacho alichokuja nacho Barbara Gonzalez pamoja na afisa habari na mawasiliano klabu Wekundu Msimbazi Wana Lunyasi Simba Sports Club na baadhi ya viongozi wengine. Lengo ni kufungua na kufanya hamasa katika maeneo haya. Ink Media tumekuja mpaka maeneo haya kuja kukusogezea habari zote zinazotokea maeneo haya, na watu wakiwa wamekaa kwa kutulia na watu wakiwa wanasubiri kile ambacho alichokuja nacho afisa habari pamoja na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba katika maeneo haya. Jiografia ya maeneo sio mazuri sana, sio rafiki, kwa sababu ni maeneo ambayo yaliyoweza kujibana bana na lakini ndio hivyo, kwa sababu tupo kwa ajili ya kufanya kazi na watu wakiwa mashabiki wa Simba wameweza kujitokeza, ukiachana na matokeo ambayo waliweza kuyapata siku za hivi karibuni. Mwendelezo wa matokeo mabovu ya klabu hiyo ya Simba kufungwa mchezo wa watani dhidi ya Dar es Salaam Young African, lakini pia kutoa sare mchezo wa Namungo Southern Killer. Kwa hiyo kwa matokeo hayo ni kama vile hali imekuwa sintofahamu kuonekana kwa kusuasua kwa matokeo ya siku mbili hizi na kuelekea hivyo. Kwa hiyo lakini kikubwa zaidi mashabiki wameweza kujitokeza na wako hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Ahmed Ally alichokuja nacho kuwaambia mashabiki na kuambia wadau wa soka nchini hii, hususan mashabiki wa Simba, yapi ambayo aliyokuja nayo na nini ambacho anachokisema kwa mna moja ama nyingine. Kiukweli mazingira yako rafiki kweli kweli, na watu wakiwa wametulia na watu wakisikiliza kile ambacho alichokuja nacho, lakini pia ni kuondoe wasiwasi kwa wewe ambaye ni shabiki wa Simba na mdau wa soka nchini Tanzania, watu wakiwa wanafurahi na baadhi ya wadau wengine wakishaanza kununua tiketi kuelekea katika huo mchezo.